Yes bana, karibu tuizungumze michezo kupitia Galaxi Media, sehemu pekee ambapo unapata tondoti ya kinifu wa taarifa za kimichezo. Nahodha wako ni yule yule kijana kutoka Handeni Tanga, Rama Handeni Finest mjini sina shamba. Niko na mzee wa Black and White Lugano, mwana wa Israel. Bana, kubwa kuliko ni huko Msimbazi mara baada ya magolikipa wao wawili, kipa namba 1 na kipa namba 2. Kwa upande wa Musa Pinpin Kamara alipata jeraha muda mrefu kweli, lakini pia huko AFCON Yakub Suleiman na mwenyewe akapata jeraha. Hivyo Simba wako mbioni kutafuta mbadala wa magolikipa hao kuelekea mashindano ambayo yako mbele yao ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na mashindano ya kimataifa. Lugano, kaka, uko vizuri?
Bwana, mimi niko vizuri. Mungu ni mwema, uzima upo. Tunaukaribia kumaliza mwaka, ni jambo la kumshukuru Mungu. Najua wengi wangetamani kuwepo na kumaliza mwaka au kuwa katika afya kwa siku ya leo pia. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu amenipa neema hiyo, neema ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kusema nilikuwa na haki ya kuwa nayo. Unajua unaweza ukawa mzima baada ya dakika chache tu ushangaa bwana yeye hivi na hivi bwana yuko hospitali mahututi, yuko sehemu fulani. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, mimi niko sawa. Niwaombee tu watu ambao pengine wako mahospitalini, wako magerezani, waliotangulia mbele za haki. Tunaombee tu Mungu neema zaidi kama ambavyo yeye mwenyewe kasema kwamba zipo neema ambazo zinapata watu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na bado naomba neema zaidi mpaka nitakapoenda kuvuka mwaka mambo yaende kuwa mazuri zaidi.
Bwana Lugano, tuanzie hapa. Taarifa tulizisikia kwamba Yakuba Suleiman amepata majeraha na matibabu yameendelea. Kwa upande wa Musa Pinpin Kamara alikuwa kabla yake. Kwa hivyo magolikipa wawili wa kutumainiwa katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba wote watakuwa nje kwa kipindi fulani. Hivyo watakosa baadhi ya mechi za ligi kuu, lakini pia mechi za kimataifa. Kocha mpya anakuja, tetesi pia kwa upande wa golikipa ambaye anakuja kurithi mikoba ya magolikipa hao zipoje katika viunga vya Msimbazi?
Tetesi zipo nyingi na tetesi ni tetesi tu, ni kama wanasema za ndani. Zinaweza zikawa za ndani ukazipata na zikabadilika zisitimie kama ambavyo ulikuwa unasema, lakini zipo tetesi nyingi kuhusiana na magolikipa ambao huenda wakaenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Na nazungumza hivyo kwa sababu kama ulivyosema, mazingira ambayo nakutana nao Simba kwa sasa hivi ni mazingira magumu kusema ukweli, na hii si kwa sababu ya msimu huu. Misimu kama mitatu iliyopita Simba bado wamepitia mazingira haya ya magolikipa ambao wamepata majeraha wakati wanahitajika kwa kiasi kikubwa sana. Bila shaka utakuwa unakumbuka kuhusiana na Aishi Manula, kuna kipindi alikuja kupata majeraha akaondoka akaenda kutibiwa Afrika Kusini, baadaye ndo akaja
Of course, alipata majeraha akachukua zile tano.
akachukua Simba itabidi wamlete golikipa mwingine wakati Simba wakiwa kwenye kambi ya Misri, kama utakuwa unamkumbuka nani golikipa kutoka Brazil ambaye baadaye akaonekana alikuwa hana vigezo kipindi cha Robertinho.
Soko nasikia Lidaka akaumia yule.
Alikuwa hana vigezo, alikuwa kwenye ligi ambayo haimtoshi kuwa na vigezo kuingia kwenye ligi kuu. Lakini kama itoshi, baadaye kaja katokea kwa Ayubu Lakred naye akaja kuumia. Alivyokuja kuumia Lakred, baadaye ndo akaja Pinpin Kamara. Pinpin Kamara naye ameumia. Tukajua sasa backup nzuri atakuwa Yakubu Suleiman. Yakubu Suleiman naye kaumia. Ila hii ya sasa hivi kwa upande wa Simba imekuwa ni kama mbaya sana kwa sababu ni kipindi ambacho ligi iko active licha ya kwamba kumeingia AFCON kidogo, licha ya kwamba mambo yote hayo, lakini magolikipa wote wawili tegemeo, namba 1 na namba 2. Hicho kipindi kingine ilikuwa magolikipa namba 1 unamleta mwingine anakaa, mwingine anakaa, lakini sasa hivi imekuwa too much. Kwa hiyo ni kama ndani ya Simba kuna kimdudu kinachowaumiza magolikipa wa Simba, kwa sababu ukiangalia mtiririko mzima wa mazingira yanayohusiana na magolikipa wa Simba utaona ni mfululizo wa matukio ambayo ukianza kujioji ni kama familia ambayo inajaribu kutafuta mtoto, si ndio? Kila mtoto anafariki, kila mtoto anafariki, kila mtoto anafariki. Lazima ujiulize kuna shida sehemu. Kwa hiyo Simba eneo la mlinda mlango huenda lina shida kubwa sana tofauti na inavyoona, kwa sababu magolikipa wote niliokutajia, magolikipa wanne wote waliumia.
Ameumia. Sasa shida ni kwamba kwa kocha ambaye anahusika na eneo hilo ama ni kocha wa
Ndio maana nakwambia inawezekana kuna shida kubwa sana kwa magolikipa, mwalimu wa magolikipa kama ni yule yule ambaye anafundisha Simba, huenda kuna kitu ambacho hakiko sawa, aidha jinsi ambavyo anawafundisha, Huenda unajua unaweza kumfundisha mtu asipate majeraha leo, lakini ukamtengenezea tatizo la kesho. Kwa hiyo inawezekana yote hayo. Mimi najaribu kufikiria kwa sauti tu kwamba kwa nini magolikipa wote wa Simba kwenye mfululizo wamekuwa na matatizo yanayofanana ya muda mrefu, magolikipa zaidi ya wanne. Lakini tukirudi kwenye hizo tetesi ambazo unazungumzia, kuna tetesi of course ambazo zinazungumzwa kwa ajili ya kukava mazingira ambayo yako ndani ya Simba sasa hivi. Tunaizungumzia Simba wako kwenye ligi kuu, wako kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wanaenda pia Mapinduzi Cup. Huenda Mapinduzi Cup usione kama ni sehemu ambapo Simba anaweza kawekeza sana, lakini tunaingia kwenye mashindano ya kimataifa ambako Simba hawajafanya vizuri kwenye michezo miwili. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kuhakikisha kwamba anafanya vizuri michezo inayofuata. Na hapo kuna kuja pengo la golikipa ambaye golikipa amepata majeraha, ambaye alikuwa golikipa tena namba 1 kwa sasa mara baada ya Pinpin Camara kupata majeraha. Na hatujui Pinpin Camara atarudi kwenye mazingira yake ni lini, na anaweza karudi hata kesho. Tatizo kulikava pia kurudi katika ubora wake utakuwa ni vipi? So unanielewa? Kwa hapo ndani ya Simba kuna changamoto kubwa ya eneo la ulinzi, kwa maana golikipa. Mlinzi namba 1 ni golikipa. Sasa tukija nini ambacho kinazungumzwa sasa hivi? Hapo tunazungumzia tetesi sasa. Tetesi kubwa ni kuhusiana na magolikipa ambao wanatoka ndani ya Tanzania na wengine nje ya Tanzania. Kwa magolikipa ambao wanatoka ndani ya Tanzania, Yona Amos ndo jina ambalo linatajwa sana.
Golikipa Pamba Jiji.
Pamba Jiji ambaye alishawahi kupita Tanzania Prison, mwisho wa siku akajiunga na Pamba Jiji msimu wa 2023-24 wakati napanda daraja, yes, wakamchukua na akaenda kuwasaidia.
Wakati inapanda daraja
Ni moja kati ya wachezaji au magolikipa ambao kama wanasema kama sio neno bahati tu, kama ni uwezo, alistahili kuwa na heshima kubwa sana hata kuitwa timu ya taifa. Si umeelewa? Lakini hajaitwa. Na mimi nasemaga sometimes maisha yana bahati. Na kwa nini tunazungumza hivyo kwa Yona Amos? Ni kwa sababu pia na clean sheet nyingi. Unajua sifa ya golikipa sio kuwa na clean sheet, kuwa na save. Sifa ya golikipa ni kuwa na save, sio clean sheet tu. Kwa sababu clean sheet inawezekana timu yako haifikiwi, si ndio? Lakini kwenye save ni pale ambapo unaonyesha ubora wako kwenye kuokoa michomo hatari. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao msimu wa 2023-24 miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri alikuwa ni Yona Amos. Nakumbuka alikuwa na clean sheet 69.
I mean saves.
Save 69 na save 69 na clean sheet 11. Ilikuwa ni michezo kama michezo 28 kama sijakosea. Michezo kama 28 hivi ambayo alikuwa amecheza. Kwa maana alicheza michezo, kuna michezo mingine ya kucheza. Sasa hiyo ndo taarifa ya kwanza, tetesi za kwanza kwa magolikipa wa ndani wanaozungumzwa. Licha kuna golikipa mwingine yupo Mtibwa Sugar, nimesikia pia taarifa zake, lakini sioni kama Simba anaweza kumchukua huyo golikipa ambaye yuko Mtibwa sasa hivi. Lakini namuona chaguo kama ni la golikipa wa ndani basi atakuwa ni Yona Amos ambaye ataenda kuchukua hiyo nafasi. Lakini pia kuna golikipa mwingine kutoka pale Mamelodi Sundowns. Kuna tetesi nimezisikia. Huyu golikipa alikuwa anacheza, alikuwa Ulaya. Pale Mamelodi Sundowns ni kama golikipa namba 3. Umeelewa? Namba 2 au namba 3, kwa sababu pia huwezi kumchukulia poa kama yupo Onyango utampa nafasi gani? Dennis Onyango pale Mamelodi Sundowns. Sasa inazungumzwa kwamba Simba nao wameingia kwenye mazungumzo ya golikipa kutoka Mamelodi Sundowns ambaye wanahisi kwa sababu pale kwa hapa ni nafasi, lakini ni golikipa ambaye anaweza akawasaidia huko mbele ya safari. Kuna mtu nilikuwa nazungumza naye juzi kati hapa kaniambia, unajua Simba sasa hivi kwenda kumchukua golikipa ambaye yuko kwenye timu yake, golikipa wa hadhi ya juu, na kwa kipindi hiki cha dirisha dogo kuna kazi kubwa sana, maana yake itabidi ukauvunje mkataba na hiyo timu isiwe na malengo makubwa, si nini, labda inaweza kapata ugumu. Lakini kwenda kumchukua golikipa ambaye Ni wa pili, anaweza kuwa ni golikipa bora ila hajapata nafasi kwa golikipa ambaye yupo kwenye milingoti mitatu. Sasa ni golikipa gani ambaye anaweza akasaidia? Sasa huyo golikipa wa Mamelodi Sundowns ambaye najaribu kumcheki hapa, ambaye kwanza alikuwa Ulaya, baadaye ndo akaenda kuchezea Mamelodi Sundowns. Hajapata nafasi kubwa sana mbele ya William, lakini ni golikipa mzuri. Nasikia pia kuna tetesi za mazungumzo, kuna baadhi wanamfuatilia. Kwa hiyo licha ya kwamba anazungumzwa Yona Amos, umeelewa? Licha ya kwamba anazungumzwa Yona Amos, lakini bado kuna golikipa kutoka Mamelodi Sundowns pia naye anafuatiliwa. Kwa hiyo tuwe tukasikia taarifa yoyote, huenda ni golikipa huyo Mamelodi Sundowns kama anaweza kukubaliana au Yona Amos. Lakini kwa golikipa ambaye tunamfahamu sisi, Yona Amos ni golikipa mzuri. Kimo cha Yona Amos ni kizuri, kujiamini kwake ni bahati tu hajapata ya hata kuitwa timu ya taifa. Kwa hiyo ninaamini kama atazingatiwa. Kwanza mimi nitawapongeza Simba kama watampa nafasi Yona Amos kwa sababu moja kubwa. Tuna magolikipa wengi wazuri wazawa, lakini kuna watu wanaamini sana magolikipa wengi wa nje wakati wazawa wapo. Yona Amos aisha kuhusishwa pia kwenda kuitumikia Yanga. Yanga kuna kipindi Yona Amos alimhitaji Yanga, tetesi zikazungumzwa kwamba alikuwa anamhitaji Yanga akaitumikie. Kwa hiyo kitu ambacho kikatokea ikavurugika juu kwa juu issue ya Yona Amos. Kwa hiyo Yona Amos kwenye viwango vya kuchezea ligi ya Tanzania, yani kasha prove kila kitu na kuaminiwa kwenye mashindano ya kimataifa. Mimi nadhani Yona Amos alikuwa ni bora hata kumzidi Yakubu Suleiman. Yani Yona Amos ni golikipa mzuri sana hata kumzidi Yakubu Suleiman. Lakini kwa sababu bahati wanasema umpata mtu yoyote, Yakubu Suleiman ndio akaja kuonekana zaidi wakati akiwa na JKT Tanzania. Na Yona Amos amekuwepo kwenye ligi muda mrefu kuliko Yakubu Suleiman. Yakubu Suleiman alikuwepo anacheza huko Zanzibar. Yona Amos amecheza Tanzania Prison, ambao naizungumzia hizo clean sheet ambayo naizungumzia akiwa Tanzania Prison. Alikuwa anafanya kazi kubwa sana.
Kwa hiyo Lugano, golikipa ambao unaona wewe ana nini tuseme, ana rate kubwa ya kujiunga na Simba Sports Club ni Yona Amos. Moja kwa moja tumalize hivyo.
Yes, kwa Yona Amos ni golikipa ambaye yani kama Simba watakuwa wanataka golikipa wa ndani mwenye level nzuri ya kuweza kushika mpaka mashindano ya kimataifa, Yona Amos anatosha kabisa kuwa golikipa wa Simba. Ni kwenda kumwamini tu. Mimi nadhani ndio maana anasema Yona Amos namuona ni golikipa bora sana kumzidi hata Yakubu Suleiman, kwa sababu kaprove kwa muda mrefu kwenye ligi, kwenye matukio tofauti. Yona Amos wakienda kumwamini, wakimpa milingoti mitatu, Simba najua hawatajutia. Kwa kuna namna ambavyo Simba wataenda kukava hii mapema, kwa sababu kwenye upande wa ligi tayari ni mtu ambaye anajua ligi ikoje, si ndio? Lakini kimataifa sioni kama inaweza kumsumbua, madam kama ndani wachezaji wako vizuri, uwezo wa kukaa milingoti mitatu na kuisaidia timu. Yona Amos ni 99% kwa upande wangu. Makosa ni madogo madogo yakajitokeza, lakini ni golikipa ambaye anatosheleza kimo, flexibility yake. Wanazungumza kuna kitu kinaitwa utayari wa mchezaji. Yona Amos ana utayari kwa sababu pia hizi rumors za kwenda kwenye timu kubwa kama Yanga zishatajwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi ninaona inawezekana akafiti sana ndani ya Simba, kwa sababu Simba pia wakisema wamlete golikipa kutoka nje itawagharimu, kwa sababu magolikipa au wamtoe kabisa Pimpin Kamara au wamtoe mwingine mchezaji mwingine au wamtoe kwenye usajili. Si unaelewa? Ili wabakie na wachezaji waliopo au usajili mwingine uweze kuingia. Lazima ana golikipa wa ndani ambao awalimit jinsi ya kumuingiza, si ndio? Lakini inatakiwa wahakikishe zile nafasi za kuingiza wachezaji wa ndani haziharibiwi kwamba mapungufu ambao waliyaona. Kwa hiyo lazima Simba wamtafute golikipa wa ndani ambaye ataenda kutunza ile nafasi ya wachezaji wa kimataifa ambao wataingia kucheza ndani. Yani kwenye timu, yani kwenye timu, yani sio sehemu ya golikipa. Sehemu ya golikipa Simba inawalazimu lazima na golikipa Wa ndani, ili wachezaji watakaoongezeka wao wa kimataifa basi waende kukava hizo nafasi, huyu golikipa atakayeongezeka asiende kuathiri mazingira hayo.
Sawa bana.